DISCLAIMER. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Na siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo mbalimbali ambayo tunakuwa tunatoa katika hii channel yetu. Hapa utajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, masuala ya blockchain na vitu mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya teknolojia hii ya cryptocurrency kiujumla. Sasa kama wewe ni mgeni kwenye hii channel huja subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo tunaipost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscribe au subscribe, usahau kucomment, kulike na kushare video kwa wengine ili nao waweze kupata mafundisho haya. Sasa hapo juzi kati niliposti kuhusiana na hii project ya Smart Mevs Bot. Hili ni robot ambalo linafanya sandwiching trading. Umeona eh? Sandwiching trading. Sasa leo kuna update muhimu tu ambayo nataka niitoe kuhusiana na hii project na uweze kuifahamu vizuri jinsi inavyofanya kazi. Sasa nikikurudisha nyuma tu kwa wale ambao wanataka kujua jinsi gani ya kuweza kuweka pesa kwenye hii project, kwenye hili robot na kuweza kuanza kufanya uwekezaji, basi ni rahisi tu. Hapa nyuma utaweza kuona kuna video ambayo nilikuwa nimeielezea hapa miezi miwili iliyopita. Hii hapa bila shaka utaweza kuiona, ina dakika 14. Nilielezea jinsi gani ya kuweza kufanya trade na hili robot lina trade meme token. Kwa hiyo kama unataka utakuja kwenye channel ya Crypto Educator, utakuja kubofya hii hapo video ambayo utaweza kuiona na kuweza kujifunza jinsi tulivyoweza kuseti trade hapo. Na pia juzi kati hapo pia nikatoa video mpya ambayo inaelezea hapa jinsi gani ya kuweza kufanya uwekezaji kwenye network ya Binance Smart Chain, hasa kuconnect hilo robot. Kwa hiyo ni njia nzuri ambayo unaweza ukajifunza. Sasa hapa tukumbuka kwamba hili robot kwa sasa hivi lina network mbili ambazo ziko active na baadaye zinaweza zikaja kuongezeka. Kwa mfano kuna network ya Solana na kuna network ya BSC. Umeona network ya Solana na network ya BSC. Hii hapa BSC maana ni Binance Smart Chain ambayo ndio ile video ya juu kabisa niliyoionyesha. Sasa hii account, hili robot niliweza kulifungua mara ya kwanza kabisa kwenye kabla ya network ya Binance Smart Chain haijaongezwa kwenye hii smart contract ya hii robot, tulikuwa tunatumia hii hapa. Umeona, tulikuwa tunatumia network ya Solana na ndipo nilipoelezea pale jinsi ya kudeposit. Ulichokuwa unachotakiwa kufanya kama unataka kutumia network ya Solana, basi uwe na Phantom Wallet au Solflare Wallet, ambako kwenye wallet yako hapa utatakiwa uwe na Solana, sawa, uwe na Solana za ambazo hizi zitatumika kwa ajili ya kulipia gas fee na USDT ambazo zipo katika network ya Solana. Kwa hiyo utakachofanya ili kupata USDT zilizopo kwenye network ya Solana, utaweka Solana zako zote, alafu utakuja kuswap baadhi ya Solana kupeleka kwenye USDT, zitatokea hapa nini USDT zako. Baada ya hapo utakopi link ambayo iko chini ya video description, utakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa Explorer au Discover kwenye baadhi ya wallet, utapiga namna hiyo, itafunguka na utapaste ile linki hapo juu sehemu ya kucopy dApps. Baada ya hapo uta connect wallet yako na mfumo wa dApps, kwa sababu tukumbuke hii ni Web3 project, hii robot inafanya kazi kwenye Web3 wallet. Kwa hiyo ni namna hiyo uta connect, utatengeneza nickname kama nilivyofanya kwenye ile video ambayo wakati nilikuwa naelezea kwenye BSC scan, naye taratibu ndo zile zile, isipokuwa tu huku utakuwa unatumia network ya nini ya Solana. Hasa uwe na Phantom wallet au Solflare wallet au wallet ambayo ina support network ya Solana, hata Trust Wallet. Sasa hapa juzi kati, baada ya kuona potentiality ya hii project, basi nikaamua kuongeza mtaji kwenye hili roboti, na sasa hivi takriban nazungusha mtaji wa dola 1,000 kama mnavyoona. Niliweka tarehe 29 mwezi wa 7, niliweka dola 1,000 kwa ajili ya kuongeza mtaji baada ya kuona kwamba kuna mambo yameboreshwa, hasa kama hapa unavyoona kwamba daily return inaonyesha kwenye uzuri wa hii MEVbot inakuonyesha daily return ambayo unapata, na huku daily return haiko constant kwa maana ya kwamba haiko fixed, bali inabadilika kutokana na hali ya soko jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi napata daily return ya hiyo hapo asilimia 1.45, sawa, ya mtaji ambao unauona uko hapa.
Sawa, ya mtaji ambao uko hapa. Kwa hiyo mtaji wa dola 1,000 ulikuwepo hapo. Kwa hiyo daily return ndo ziko namna hii, na pia na uwezo wa kuona mapato ambayo ninayapata kila siku. Kwa mfano ukisha activate trade, kwanza unatakiwa kama wewe ndo mgeni kabisa, unatakiwa uactivate robot lako, sawa. Mimi tayari robot langu limeshakuwa activated, na tukumbuke mimi nilinunua mwanzo kabisa ambako wakati bado ndo linaanza. Kwa hiyo tulikuwa waliweka promotion bei yao ya kuactivate robot ambayo ilikuwa ni dola 9.9. Hata ukiangalia kwenye video yangu ya mwanzo utaweza kuona, lakini nadhani sasa hivi tumeingia mwezi Agosti tarehe 1, basi bei itakuwa imepanda. Sijajua ni bei gani, inaweza ikafika kwenye, walisema itafika kwenye dola 19.9 au dola 49.9. Kwa hiyo utaona watakwambia uweke kiasi gani. Umeona, eh? Nadhani itakuwa 49.9 hivyo. Umeona? Kwa hiyo hapa mimi nilisha activate robot langu, na huko ku activate ni mara moja tu basi, ni one time payment. Baada ya hapo unakuwa unalitumia. Na kipindi cha nyuma wakati tunaanza watu hawakuwa wengi, watu walikuwa wachache, lakini sasa hivi takriban kuna participant kama 45,100. Kwa hiyo watu wanaongezeka baada ya kuona potentiality ya hii project kwamba ni project nzuri na ni decentralized kwa maana kwamba inajiendesha yenyewe, hakuna mtu kati, ni smart contract ndo zinafanya kazi. Lakini tukumbuke hili ni robot lina trade meme coins mbalimbali, na kiasi cha chini cha kuweza kuanza huku ni dola 20, lakini hakikisha katika hizo dola 20 zako basi unakuwa na activation fee ambayo watakuwa wamekwambia, ambayo ukifungua tu akaunti mpya hapa chini utaona button yako inasoma hapa, watakuonyesha fee ambayo unahitaji kunini kuactivate robot yako. Sasa lengo la kuandaa hii video hapa, lengo langu ni kuweza kuwaonyesha mapato ambayo haya boti ili boti inafanya hapa kwenye hii dashboard, umeona eh? Kwa mfano kama hapa niliweka tarehe 29 mwezi wa 7 dola 1,000 na mapato yake yalikuwa yako namna hii. Nitapiga hapa kwenye total earnings toka nimeanza, kwa sababu mwanzo nilianza na mtaji mdogo sana kama dola 30, dola 42, na kiasi nilitumia kwa ajili ya kuactivate robot. Baadaye nikafanya contract ilivyoisha, nikatoa mtaji wote nikawa nimetulia. Sasa baada ya kufuatilia na kuona ni project nzuri, basi nimeamua kuichukulia serious na kuweza kuongeza mtaji. Uzuri wa hii robot ni kwamba linafanya auto reinvestment na mikataba iko minne. Iko mikataba, kuna mkataba wa siku moja, umeona eh? Kuna mkataba wa siku moja, kuna mkataba wa siku 7, siku 30 na siku 100, sawa. Kwenye huu mkataba wa siku moja hapa kiasi cha chini kwanza nacho ni dola 20, sawa. Huu mkataba wa siku 7 na ni dola 20, umeona eh? Mpaka dola 100 kwa huu mkataba wa siku 7 kuanzia dola 20 mpaka dola 100. Alafu unao ni kuanzia dola 20 mpaka dola 100. Hapa mkataba wa siku 30 ni kuanzia dola 100 mpaka 1,000 mtaji wake. Alafu huu hapa mkataba wa siku 100 ni kuanzia dola 100, kiasi cha chini, kiasi cha juu ni unlimited, ni kiasi chochote unaweza ukaweka ukazungusha. Ambayo hii siku 30 na hii siku 100 ndo zinakuwa na zile features za kufanya auto investment na auto renew contract, kwamba unaweza contract yako ikiisha ikarenew tena yenyewe automatically, sawa. Sasa hii inafanya auto reinvest kwa maana kwamba inafanya automatic compounding. Kwa mfano kama hapa unaona imefanya automatic compound kwa sababu niliweka dola 1,000 kamili, sawa. Lakini baada ya kuweka dola 1,000 kamili, kwa hiyo zile profit zinazokuwa zinazalishwa kila siku, zile earnings, umeona zinaji compound kwenye mtaji hapa. Kwa hiyo hii inafanya yenyewe automatic nini compounding. Na uzuri wa hii project pia, ukiwa unahitaji pesa yako muda wowote unaweza ukaja ukaredeem principal safi kabisa, ukaitoa pesa yako. Kwa hiyo hapa sasa nataka niwaonyeshe kwa mfano earnings zangu, umeona toka nimeanza mpaka hivi sasa total earnings ndo zile pale kama unavyoona hapo, total earnings zote ukichanganya na za nyuma, umeona ni hizo hapo. Lakini ukipiga hapo utaona mapato ambayo unayapata kila siku. Kwa mfano kama hapa nilianza tarehe 30, tarehe 29 niliwekeza, lakini mapato yake yalikuja kupatikana siku iliyofuata ambayo baada ya kuwekeza siku ile nikapata kama kijisenti fulani hivi, umeona mapato yake yalikuwa madogo, ambayo ilikuwa ni hii hapa. Hii ilikuwa ni mapato ya tarehe 30.
Sawa, ambayo nilipata kiasi hicho, lakini baadaye mtaji ukaanza sasa, mtaji mpya ukaanza kufanyiwa kazi, nikapata siku ile nikapata asilimia hii hapa $3. Umeona jana nimepata earnings hizo hapo, ambayo ni mapato ya tarehe 1. Umeona ni mapato ambayo ni dola ngapi? Dola 11 ndo zikachanganyika hapo, unaona hapo zikachanganyika hapo, ndo imepatikana hiyo dola ngapi? 15. Kwa hiyo hii inajicompound. Kwa mfano kama sasa hivi hapa mapato ambayo na haya yanaongezeka kidogo kidogo, mapato ya leo inaonekana ni dola 8.02, umeona eh? Na ukitaka kuona yesterday earnings unapiga hapo pia unaweza kuona, utaona hapo. Kwa mfano jana asilimia za mapato ilikuwa ni asilimia 1.45, umeona, na malipo yameshakamilika, ndo nimewekewa hiyo dola 11 kama unavyoona ambayo ndo iliongezeka pale ikawa 15. Umeona ilichanganyika na hii hapa dola 3 ya siku ya nyuma. Kwa hiyo unaona hivyo. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa ni mapato ya tarehe, hii hapa ya mapato ya tarehe 30 nilipo USDT hizo, hii hapa tarehe 31 hizo hapo, hii hapa tarehe 1 hizo hapo. Na kama leo hapo tunaona siku bado haijaisha, kwa hiyo bot linaendelea kufanya kazi na kukuingizia profit. Na unaona hapa profit nani daily return kwa sasa hivi inakuonyesha hapa ni asilimia 1.45. Kwa hiyo hapa mpaka itakapofika masaa 24 utaweza kuona profit yake inasoma kwenye dola 10 na, lakini tukumbuke na wao pia wanachukua, kwa sababu nimechukua mkataba wa siku 100. Kwa hiyo bot lenyewe wanatoa profit ratio, profit sharing ya asilimia 30 kwa 20. Kwa hiyo mimi napata asilimia 80 ya profit inayozalishwa, lakini bot litasave asilimia 20. Kwa hiyo huu ndo uzuri wa hii project jinsi ilivyo, inafanya auto reinvestment kabisa yenyewe, umeona. Kwa hiyo hapa kila siku nitaona hii profit inaongezeka inaongezeka mpaka zikifika siku 100, basi nitaona ni kiasi kikubwa kitasoma. Natarajia mpaka siku 100 niweze kuvuna takriban kama dola 4,000 na ushare hapo 4,000 labda na 40 au na kadhalika, umeona eh? Kwa hiyo ndo huu uzuri sasa. Kwa hiyo ukitaka kuanza basi unaweza ukajifunza kwenye video hii. Ni project nzuri, umeona, automatic na withdraw yake ni faster na ni smart contract. Robot hilo linafanya kazi kwenye smart contract kwenye blockchain kama tulivyoelezea kwenye video nyingine. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajajiunga, link iko chini ya video description, na ni long term project, sio project ya kuondoka leo wala kesho. Umeona eh? Ni project ambayo ipo na network zitazidi kuongezwa kama tulivyoona kwenye PDF document yao. Kwa hiyo ndo hivyo, na hapa utakuja kuona wallet yako, salio lililopo kwenye wallet, kutaka kudeposit kwenye wallet baada ya kusha kuwa sasa umeshaweka pesa kwenye Phantom wallet yako hapa, umeona umeweka pesa hapa na hapa. Hapa una Solana kwa ajili ya kulipia gas fee na hapa una USDT zako. Sasa unataka kuweka pesa kwenye wallet ya robot, utakuja sehemu hii hapa, sawa, kwa ajili ya kubofya, utabofya, utapiga deposit, watakwambia uchague token gani unataka kudeposit. Basi kama ni USDT utabofya USDT. Kwa mfano hapo nikibofya deposit, umeona watanionyesha nachagua unataka kudeposit ipi, aidha unataka kudeposit Solana au USDT. Kwa hiyo unapiga USDT. Umeona nikipiga USDT wataniambia nichague network, unachagua network gani? Kwa sababu nimetumia network ya Solana, kwa hiyo inabidi nitumie USDT zilizopo kwenye network ya Solana. Baada ya hapo nitakuja na copy hii address hii hapo. Umeona eh? Hii address hapa nikibofya hiki kirudi hapa copy, basi ina copy hiyo address. Baada ya hapo naenda kwenye na copy namna hiyo. Nikisha copy sawa, natoka hapo narudi kwenye wallet yangu, napiga hapo USDT tayari zitakuwepo, napiga send sawa, na paste address hiyo niliyocopy hapo hivyo sawa. Invalid address, make sure that the address is incorrect. Umeona hii address wanasema ni invalid, kwa hiyo napiga hapo namna hiyo, wanasema address ni invalid, lakini kuna ukishakuwa unayo sasa hiyo address, ukishakuwa unayo, nadhani kwenye ile video ya mwanzo nilionyesha jinsi ya kudeposit hapo, kwa sababu hii ni network ya Solana. Nimekosea kucopy network, umeona. Utapiga hapo, utapiga deposit, Sawa, utachagua USDT alafu utakuja kuchagua Solana. Sawa, utapiga Solana, utakopi address hapo, ndio maana ilikuwa inasema invalid. Nakuja huku napiga hizo USDT, napiga send, nakuja na paste pale address, umeona, na paste namna hiyo. Nikisha paste wataniambia niweke kiasi nachotaka kuweka, umeona. Kwa hiyo ndio hiyo hapo naipiga hivyo. Hapa kama ningekuwa na USDT zangu ningeweza kuandika kiasi nachotaka kuweka au napiga maximum. Baada ya hapo itatoka kwenye wallet yangu, itatoka kwenye hii wallet yangu ya Solflare au Phantom, itakuja kwenye wallet ya robot na utaweza kuona inasoma hapa. Utaona inasoma wapi? Inasoma hapa, au ukipiga hapa kwenye wallet ya robot hapa kwa juu utaona inasoma hapo namna hii. Ukipiga utaona available balance iko hapo. Kwa hiyo kama ulikuwa huja activate robot lako utapiga activate. Umeona, unakwambia chagua token, utachagua kama hizo hapa. Sasa kwa wale ambao wanataka kufanya trading, umeona hii mikataba yao ndio iko namna hii. Umeona kuna mkataba wa siku 1, siku 7, siku 30, siku 100. Umeona, na hapa umeona kuna auto renew contract, maana yake contract ikishaisha inaweza ikarenew yenyewe automatically na automatically reinvest profit pia ikawa ina reinvest profit automatically. Kwa mfano hii ya smart contract ya siku 30 na siku 100 ndizo zina hii feature. Lakini ukija ya siku 7 umeona haina, na ya siku 1 haina. Maana yake hii siku 7 na siku 1 hakuna kwa auto renew contract wala hakuna kwa automatically kureinvest, yenyewe itakuwa inaweka profit pale kwa juu. Kwa hiyo umeona, lakini hii ya siku 30 ndio ina hizo feature na hii ya siku 100. Na kuanzia siku 30 hapa lazima uanzie dola 100 kwenda juu, na anakuambia hapo kwa ukichukua contract ya siku 30 profit split ratio ni asilimia 65 kwa 35. Maana utakuwa unapata 65, boti itakuwa inachukua asilimia 35. Ukichukua huko mkataba wa siku nyingi, wewe utakuwa unapata asilimia 30, boti inachukua asilimia 20. Umeona? Ukija hapa kwenye siku 7 umeona 55 45. Kwa hiyo watu wanaulizaga boti linajiingizia vipi faida? Basi hivi ndo jinsi ilivyo kwenye hii smart bot kwamba hii profit inayozalishwa hapo, umeona hii profit inayozalishwa hapa, basi wao tayari wanakuwa wameshachukua profit yao. Kwa hiyo wewe unawekewa tu, manake hii inakuja hapa, manake tayari bot limesha deduct profit yake. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi jana nilipata hiyo dola 11 na ndio ile unaiona pale imetokea hapo. Umeona earnings yangu hiyo nimelipwa completed, umeona hii. Kwa hiyo hii tayari bot limeshachukua nini? Limeshachukua profit yake. Kwa hiyo hivi ndio jinsi inavyofanya kazi. Na kwa wale ambao watataka kuactivate robot, ukishaweka pesa basi utashuka hapa chini sehemu hii hapa ya kuactivate robot lako. Ukitaka kuactivate trade ndo utabofya hapa kwa ajili ya kuactivate nini trade yako baada ya kuwa umeshalinunua robot. Nadhani kwenye ile video ya kwanza inaelezea vizuri. Na ukitaka ku withdraw profit yako utakuja sehemu hii hapa ya ku withdraw kama utakuwa umechukua mkataba wa siku 1 na 7, profit zako utaziona zinatokea hapa, na kiasi cha chini ku withdraw ni kuanzia dola 10, kuanzia dola 10, kuanzia dola 10 kwenda juu. Umeona? Na ukitaka kuredeem mtaji wako pamoja na faida zilizozalishwa, ila kuna fee kidogo atakata kwa sababu utakuwa umekatisha mkataba. Kwa hiyo utapiga hapa redeem, utaweza kuredeem. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi hii project ilivyo. Kwa hiyo hapa nimeonyesha, na pia kwa wale manetwork pia ni project nzuri sana. Kuna level nzuri za kushirikisha kama tulivyoelezea kwenye ile video ya awali ya juu kabisa, unaweza ukajifunza. Kuna level ya kwanza mpaka 20 referral program, umeona eh? Kwa hiyo wale ambao ni manetwork basi mnaweza pia mkachangamkia hii fursa na mkaweza kunufaika. Lakini ili nawe uweze kupata commission huku, basi we mwenyewe angalau at least uzungushe mtaji kuanzia dola 100, na pia total team recharge yako iwe kwa, yani total team recharge yako iwe kuanzia dola 1,000 ndio uwe unapata referral commission. Kwa mfano kama mimi hapa ukiangalia referral team yangu umeona Total team recharge cumulative umeona ziko kiasi cha dola 280. Kwa hiyo kuna watu 28 lakini wengi wamejiunga, ila wengi wao bado hawajaweka pesa, umeona eh? Weza wanasikilizia au wanajivuta, umeona eh? Kwa hiyo namna hiyo ndo tunavyofanya kazi huku, na hapa nikipiga naweza nikapata detail za timu yangu, unaweza kuona kuna watu wengi wamefungua akaunti lakini hawajaweka pesa. Hawa wote hawa hawajaweka pesa kwenye huu mfumo, umeona eh? Kwa hiyo hapo ndo namna hiyo. Kwa hiyo na wewe ukisha kizi kigezo cha referral, basi utakuwa unapata 10% kutoka kwenye kizazi chako cha kwanza, alafu vizazi vingine vyote utakuwa unachukua 5%, 5%, lakini mpaka huo umekizi vigezo. Kwa hiyo percentage zinapungua kwa kadri jinsi unavyozidi kushuka chini ya timu yako. Nadhani hapo nimeeleweka. Nawatakia siku njema. Ukitaka kujiunga kwenye mfumo, link iko chini ya video description. Hii ndio Smart Money MEV Bot jinsi inavyofanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.